Hii ni draw yako ya nne tangu toke ko nini Mofa. Hii game result hii imekufurahisha ama?
Lazima nikubali kwa sababu 90 minutes imeisha. As you know, mambo ya ball huwezi force, but ni hard luck tu ndio imefanya tuka draw. So hii nishasahau na focus kwa next game.
I think juu umeenda kitu kama four games without a win. Hii ilikuwa the fourth one, huh? Unafikiria maybe ina affect confidence za wachezaji kidogo? Juu nimeona pale first half Bram one on one akapiga chuma, na hiyo ni kitu yenye tumezoea kawaida, ni kitu ana convert.
I think ni uoga tu imeingia kwa sababu ya kuto kufunga, na hiyo ni hali ya game. As you know, ukiwa mchezaji huwa inakuwa hivyo, lakini najua tukirudi kwa drawing board tutajua venye tunamsaidia aanze kubang mabao.
Hii draw ina affect aje result zako, as in aspiration yako ya qualify kwenda NSL?
Mimi I think sina pressure kwa sababu pahali penye timu yangu ilikuwa huko nyuma, sisi ndio tumekama hapa mbele. Mimi sina pressure kwa sababu najua you approach game one at a time. Najua nimedraw na timu ambayo pia inajiweza na pia hao watacheza na hao watu wengine wenye tunacheza na wao. So mimi sioni pressure yote. Bado game tutashinda, bado game 7. Hizo game 7 anything can happen.
Okay, nimeangalia setup yako, unacheza na 442 Diamond na watu wawili pale Topman. Hii setup ina affect width yako kwa uwanja ama wewe uko tu sawa nayo?
Niko sawa kwa sababu sijashindwa, na ukiona system yote yenye unapiga na unapata chances, mimi sina pressure kwa sababu kama coach chance nimepata ama sijapata, ni kufunga hizo chances ndio imekataa. So once unacheza system yenye unapata chances, mi am comfortable.
Okay, na I think last game ulikuwa hapa na Sigalagala. I think issue bado ilikuwa hii kupoteza chances. Leo pia I think umepoteza karibu tano around hapo. What is the way forward?
Despite kupoteza chances, wewe unaona marefari wanakuja na fixed mind. Sisi tukicheza hapa nyumbani referee anatoka Eldoret. Last game tumecheza na Mofa, referee anatoka Homa Bay. So unajua ni nini inaendelea, lakini mimi najua referee wa kwanza ni Mungu. Mimi najua nita qualify kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ulipoteza Shadrack Simiyu akaenda KCB. Hii transfer yake imekuwa affect aje?
For me, kwa sababu nafaa kulea vijana, mi am confident kwa sababu yeye amemove kwa timu ya top flight. Hizo timu zingine zina maintain kucheza hapa chini. Mimi nimetoa mchezaji ameenda pale kucheza Premier League. Hiyo ni plus kwangu kama coach mdogo. Wale wakubwa hawajatoa mtu yoyote. Mimi kwangu ni plus. Lazima nitengeneze mtu mwingine akuje azibe hiyo kiatu ya Shani.
Na yeye unadhani yeye kutoka ina affect conversion yako ya mabao pale mbele ama ina affect aje conversion yako ya mabao pale mbele? Juu alikuwa top scorer wako akitoka, yeye na Bram walikuwa wanakimbizana. Na hiyo competition pia ni poa, internal competition kwa team. So saa hii inaku affect aje vile alienda?
Hiyo kufunga, I think hiyo kufunga ndio ilifanya timu za Premier zikamchukua. So for me si haini affect. Inafaa mimi nitengeneze mtu mwenye ataziba hapo kwake. Ningebaki na yeye hapa tushinde hii ligi na hajaenda Premier League, haingekuwa plus kwangu. Mimi am contented na penye mimi niko, ni mimi kurudi kwa drawing board nitengeneze vijana waanze kufunga.
Okay, message yako kwa fans tukimalizia.
Mimi natambua mafans wangu nowadays wananielewa, nowadays wananipatia time. Mimi am okay. Mimi ndio coach mwenye sijasaini watu wengi. Mimi natumia vijana tu wa chwara chwara, lakini ni coach ni yule mtu anatengeneza mtu ajui ball ajue mpira, si yule mtu wa kupika watu wanajua ball. So mi fans wangu mi niko sawa na nawa promise tutapanda kwa ligi, tutapanda NSL.
First season Division 1 na unakimbiza qualification.
Yes.
What do you say about that? So, si kama overachievement mahali penye umefika mpaka saa hii?
Siwezi sema ati nime overachieve. Football ni football. Football kama uko na luck, uko na luck. Mimi niko tu sawa na mimi na hata mimi hiyo siwezi kusherekea. Nafaa tupande, kwani watu si unaweza panda tu. Si lazima tukuja mara ya kwanza. Hata tukienda Premier League tunaweza chukua. Mimi naamini kila kitu inawezekana kwa ball.